Tulikaa na of course Nyablanketi mwenyewe ambaye alikuwa amekodishwa eneo lile pamoja na yule mzee anayedai ile eneo ni la kwake. Tumekaa tukaongea kwa kirefu, lakini tulifikia maazimio yafuatayo kwamba kwa vile eneo linalogombewa lina dalili zote za kusababisha maafa baina ya pande zinazogombea eneo hilo, yaani Nyabichune na Korotambe. Moja, serikali inaagiza pande zote kuacha kulitumia eneo hilo kuanzia tunavyoongea sasa. Pande zote kuacha kulitumia eneo hilo. Ya pili, vyombo vya dola viendelee na uchunguzi wa chanzo cha machafuko husika. Moja, OCD afanye uchunguzi wa kina kuhusu chanzo cha vurugu na kuchukua hatua kwa wale wote waliosababisha hizo vurugu. Pili, mtu wa TAKUKURU au PCCB kufuatilia uhalali wa umiliki wa hilo eneo. Yule mzee anadai alipewa na kijiji wakati ule kinaitwa nini yuko? Lemagwe. Anadai alipewa na kijiji cha Lemagwe. Lakini wale wanadai lile eneo liko kwenye kijiji chao. Sasa kama liko Lemagwe au lilikuwa Lemagwe ambayo ndio Nyabichune kwa sasa hivi, tujue uhalali. Na kama lilikuwa liko kwenye eneo la Nyabichune tujue uhalali, ili ukweli ujulikane. Tatu, vyombo vingine pia vitaendelea na shughuli zao za uchunguzi kama kawaida. Idara ya ardhi kufanya utafiti kubaini eneo husika liko upande gani, kwa maana ya kutumia ramani zilizopo za vijiji hivi kuona. Of course watatumia ya hiyo Lemagwe kwa sababu Lemagwe ndio kilikuwa kijiji wakati huo, kujua mpaka ulikokuwa inapita Lemagwe kwa wakati ule na inakopita Nyabichune. Na baada ya kubaini hivyo tutajua ukweli kwamba hilo shamba liko Lemagwe au ambayo ni Nyabichune sasa hivi au kule Korotambe. Lakini pia tukumbuke kuwa bado eneo lile liko kwenye mgogoro, kwa maana kwamba kuna kesi bado inaendelea mahakamani. Kwa hiyo kimsingi hata yule mzee kumkodishia huyu alifanya makosa, na tumemwambia hata huyu aliingizwa mkenge, kwa sababu unaendaje kukodi eneo ambalo liko kwenye mgogoro? Kwa hiyo yule mzee alitumia fursa kwamba huyu bwana hajui kama eneo liko kwenye mgogoro, akamkodishia. Sawa, akijua liko kwenye mgogoro hata lima. Kwa hiyo kama ambavyo tumekwisha sema, pande zote zenye mgogoro zisitumie lile shamba, lakini lile shamba tutaliweka kwenye uangalizi, kwa maana ya kwamba lisije likavamiwa. Maanake eneo linalogombewa ni hekta 20 ambayo ni karibu eka 50 hivi au 50 kasoro. Kwa hiyo ni hekta 20. Kwa hiyo wataalamu wetu wa ardhi pamoja na kushirikiana na viongozi sasa wa Nyabichune na wale wa Korotambe watakwenda wakashirikiane, waonyeshe na yule mzee waonyeshe mipaka ya lile eneo, ili watu wetu wale ambao tunawaleta waweze kuliangalia lile eneo, waendelee kuliangalia kwa kuhakikisha kwamba halivamiwi na mtu. Mnanielewa? Ili baada ya hatima ya utafiti wote huo kulingana na vyombo vitakavyofanya kazi, kwa maana ya watu wa polisi wao wataendelea kutafuta chanzo cha vurugu, lakini watu wa PCCB watafute uhalali wa umiliki wa hilo eneo, na watu wa ardhi watubainishie mipaka kwenye hilo eneo, mipaka ya vijiji hivi inapita wapi. Kama inaligawa lile eneo pande mbili, sawa. Kama inaligawa ile eneo linaonekana liko upande mmoja, ijulikane ni wapi. Na nielewa? Baada ya hatima hiyo tusikilize na mahakama itaamua nini, alafu ndo tutaona uamuzi wa kwetu. Kama mahakama itakuwa imeamua vyovyote, alafu tukajua kwamba ule uhalali wa umiliki wa eneo lile hauko sawa, basi tutachukua hatua zingine, kwa sababu ardhi yoyote nchini Tanzania iko chini ya Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo anaweza akatengua umiliki pale unapoonekana ule umiliki una utata. Wakati wote anaweza akatengua umiliki ili lile eneo lifanyiwe kazi zingine, kama itaonekana kwamba kuna utata kwenye umiliki husika.
Na hasa ukizingatia kwamba wale kule wanadai eneo lile liko kwao na ninyi huku mnadai liko kwenu, si ndio? Sasa tubainishe kulingana na wataalamu watakavyotuambia na hao wengine wanaochunguza wakitupa taarifa zao, tukijumlisha zote pamoja tuone uhalali wa umiliki wa eneo lile ulitakiwa kuwa wapi. Halafu tutachukua hatua stahiki na baada ya kupata maamuzi ya mahakama. Mwisho, serikali inatoa onyo kali kwa wote walioshiriki kusababisha vurugu zilizotokea. Hatua kali za kisheria zitachukuliwa kwa wote watakaobainika kuhusika kwa namna moja au nyingine kwenye mgogoro huo. Lakini pia serikali za vijiji, kwa maana ya kijiji hiki cha Nyabichune na Korotambe, serikali za vijiji, wazee wetu wa kimila, toeni ushirikiano kwa timu hizi zitakazokuja kutafuta ukweli, sawa? Na kama wako wale wazee waliohusika kwenye utoaji wa hilo eneo kwa maana ya kijiji kile cha zamani, washirikishwe ili wabainishe uhalali wa mipaka kwamba ilikuwa iko sehemu gani. Lakini pia wazee wetu wa kimila na serikali za vijiji zihakikishe zinatunza ulinzi na usalama wa watu wake, kwa maana ya kwamba kuzuia watu wasijihusishe kwenye migogoro isiyokuwa ya lazima. Mnanielewa? Wazee wa kimila wapo? Mbona sijaona wao wanakaa sehemu pembeni hapa? Hawajaja leo? Basi muwaambie nao wasimamie hili kuhakikisha kwamba vijana wetu hawatumii jaziba kwenda kufanya vurugu bila sababu za msingi. Serikali inafuatilia kwa karibu kuhakikisha kwamba mustakabali wa eneo lile unapatikana. Mnanielewa ndugu zangu? Kwa hiyo tusingependa tukasikia mtu amechomwa mshale, amekatwa panga, sio amepigwa rungu, sio amefanywa nini kwa sababu ya mgogoro ule pale. Na eneo linalohusika ni hilo tu lenye hati miliki, kwa sababu maeneo mengine yalikuwa hayana shida, si ndio? Sasa kama yana shida hilo hatujaletewa, mtayaleta kwa utaratibu unaotakiwa. Amesema mheshimiwa mbunge, taratibu za kisheria zipo, sawa? Taratibu za kisheria zipo, tufuate taratibu za kisheria ili kama kuna tatizo la mgogoro basi liweze kubainishwa. Lakini pia kwa sababu wataalamu wetu wa ardhi watakwenda, tutoe ushirikiano ili waweze kubainisha ule mpaka. Wanasema miaka sijui karibu 10 iliyopita walitaka kuweka ule mpaka, sijui ikatokea nini, wakaishia katikati. Haya. 30 tukiweka na kikombe cha pembeni. Kwa hiyo tutoe ushirikiano na hasa viongozi. Tutoe ushirikiano kuhakikisha kwamba amani na utulivu inakuwa maintained kwenye eneo letu. Na ndugu Nyablanketi, kama tulivyokuagiza wewe, najua utakuwa umepata hasara, lakini ni bora kuliko hasara kuliko tupoteze maisha ya watu. Kwa sababu watu wanaenda wanapigana pale, watakatana mapanga, hatutakuwa na la kusema kwa sababu tulikuwa tunalinda maslahi ya mtu fulani. Haiwezekani. Serikali haiko tayari kupoteza maisha ya watu, hata mtu mmoja tu. Hawezi kulingana na gharama ya uwekezaji wa mtu mmoja. Haiwezekani hata siku moja. Nafikiri tulielewana pale. Kwa hiyo msimamo wetu uko hivyo, na ni matumaini yangu kuwa mmenielewa, na kwa hiyo amani na utulivu vitawale kuanzia leo na kuendelea katika maeneo yote. Na nimetoka kuongea na watu wa kule Korotambe na wamenielewa. Ninatumaini na nyinyi mmenielewa. Na bahati nzuri mheshimiwa mbunge nilikuta alikuwa na kikao kule. Kwa hiyo nikamwambia mheshimiwa mbunge, na wale ni watu wako, lazima na wewe uwepo. Kwa hiyo na yeye kwa msikivu amekuja na ameongea, na nafikiri mmenielewa, si ndio?
Sasa hiyo mnataka tena hii biashara? Tutaki biashara. Tunataka tufanye kazi zetu, ila kama kuna mtu anaonea mwenzake lazima tukatae. Lakini tukatae kiutaratibu, na vyombo vipo. Na mimi kwa kweli sioni mgogoro ambao hapo umeshindikana, ambao hatuwezi kutatua. Na mimi sitaki hii biashara, sababu nikwenda kule mbunge, niliposikia sasa sawa, kamati za bunge zinaendelea. Wenzangu tangu wiki iliyopita na wiki yote wako Dodoma kwenye kamati za bunge. Jumanne bunge linaanza. Kikasema kama nimesikia kuna vurugu kati ya Wakira na Wanchali wanagombea ardhi, Mara mahindi yamefyekwa, hapo mbunge niko Dodoma. Si nimeona kuna moshi mahali unavuka, sio? Twende tuzime kabla ya moto kuwaka. Kuliko nisubiri nikiwa Dodoma naambiwa huyu ameua huyu, huyu ameua huyu, nyumba zimechomwa, watu hawatembei. Hiyo biashara ni biashara ya kizembe, ya kishamba kabisa. Kwa hiyo nikasema acha nikose posho, lakini nije niwaambie kwamba kwa kweli mbunge wenu nyie sitaki ya mambo kabisa yafanyike.